Wa Mungu, tulikuwa tukiendelea na mafundisho ya mwili, roho na nafsi. Tuliangalia mwili, tuliangalia nafsi. Leo tukaiangalie roho. Unaikumbuka nilikwambia kwenye mwili tunautoa mwili. Kwenye nafsi nikasema nafsi tunaipoteza ili tuione tena. Na nikusomea maandiko. Itamsaidia nini mtu akaupata ulimwengu wote huu akapata hasara nafsi yake? Itamsaidia nini? Hakutakuwa msaada wote. Nilikwambia hivyo. Twende tupige hatua, tuangalie roho. Kinachotafutwa mwana wa Mungu ni roho yako, sio kingine. Kitu kinachotafutwa ni roho yako, sio kingine. Roho yako ndio inayotafutwa sana, na roho ndio kitu chako cha thamani sana kuliko vitu vingine. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, utaangalia pale biashara zinazotangazwa. Moja kati ya biashara ni pia biashara ya roho. Wako watu wanafanya biashara za roho. Umekaa hapo, roho yako imefanyiwa biashara. Unaabudu na sali, roho yako imefanyiwa biashara na umeuzwa pasipo kujua. Huenda wewe unasali kwenye kanisa hujui kwamba mchungaji wako amepanga kutoa kafara mwaka huu, ila hujui. Unasali na unasema naenda mbinguni, kumbe roho yako imeuzwa. Uko miongoni mwa watakaotolewa kafara mwaka huu, ila hujui. Shetani anafanya kazi kwa siri kubwa na hataki ajulikane, ila shukuriwe Mungu. Wako watumishi wa Mungu, Mungu amewaleta duniani kwa ajili ya kumvua nguo na kusema vitu hadharani mchana kweupe. Sifa na utukufu zimwendee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amen. Mwana wa Mungu, twende tukasome kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 13. Sema amen, amen. Kitabu cha Ezekieli sura ya 13. Sikia anachokisema pale Bwana wangu Yesu Kristo. Ezekieli 13 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema hivi: useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayo na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambazo haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Mwisho wa kunukuu. Roho za watu zinawindwa kama ndege. Wale mliowahi kuwinda ndege, mliowahi kutega mitego, mnafahamu tulivyokuwa tunatega ndege. Unatega na unapotega unaweka tumaindi pale, au unaweka pumba, au unaweka ulezi pale. Ukishaweka ulezi afu unafichama. Ndege akikaa pale afu unavuta mbu, inabangua zile, inapiga zile ndege. Kwa shetani vile vile anapowinda, mnavyojua wawindaji wao wanajificha. Wawindaji unakuwa na silaha, alafu unajificha, alafu unanyatia nyatia. Kwa sikiliza, kwa shetani anaweza kawepo mpaka kanisani, anakuja mpaka kanisani, kumbe ni shetani anatafuta mke, anatafuta mme. Kumbe ni shetani anawinda roho ya mtu. Roho ya dada mmoja mwenye mizigo, sababu tumefundishwa kwamba tunapoenda kwa Yesu tunataka wake, tunapoenda kwa Yesu tunapata wachumba. Ndio maana wengi wameharibikiwa. Hatujui kwamba tunaenda kwa Yesu kutafuta ufalme na haki yake, mengine mtazidishiwa. Shida tumeaminishwa kwamba tunapoenda kwa Yesu tunatafuta wake, tunatafuta wachumba, tunatafuta mali, na ndio maana shetani amebonda bonda watu wengi sana. Mimi huwa mtu akiniambia na mchungaji nataka kuokoka nitapata mke, naambia hayupo huko, hakuna mke. Kwani watu wa mataifa wanaoaje huko? Watu wa mataifa wanaoaje huko? Naambia hayupo huku. Kwa sababu nakuja najua atatusumbua. Atakuja toa kila wakati macho macho hivi kutafuta mke, kutafuta mke. Binti moja akawa ameokoka pale kanisani. Alivyookoka lengo lake mama ni mme. Kanisani akawa ni macho macho kuchungulia aone kama kuna mwanaume atakayemuoa. Alivyoona hamna, akaacha. Alianguka.
Nini? Hawa watu waliofundishwa na udini kwamba wanakuja kwa Yesu kupata wame, kupata wachumba, kupata fedha, ndio wanaosumbua makanisani. Tunamwendea Yesu ili tumpate yeye na haki yake. Mengine amesema atatuzidishia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukitaka kujua walokole wale waliochanganywa na dini, angalia maombi yao. 90% wanaomba vitu. 90 wanaomba vitu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wanashangaa nikisema kuna mahali fulani nikawa naendesha mkesha kwenye kanisa fulani, siwezi nikaitaja. Nikasema sasa jamani, ni wakati wa kuabudu Mungu. Wakati wa kuabudu mtu anavunja. Nakemea na nini na nini, tunaabudu. Kanisa halijafundishwa kuabudu. Halijui kumwabudu Mungu. Halijui kumuomba Mungu. Yaani hawajui totally. Hawajui. Mungu turehemu. Tupige hatua. Sikiliza, tunapowinda wale wawindaji wanafahamu. Kwa shetani anawinda roho za watu, na anapowinda ananyatia nyatia. Anakuja. Unaona? Kwa anakuja muda mwingine anaweza kawa ni mtoaji kanisani. Anaweza kawa ni mtoaji, anaweza yani kumbe kuna roho fulani anaiwinda. Kwa sababu wawindaji wanakuja kwa sura nyingine. Akishapata kile anachokitaka anajifunua. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wale mliowahi kuwinda mnaweza mkawa mashahidi. Mnaweza mkawa mashahidi kwamba wawindaji wao wananyata nyata. Kwa hiyo Biblia inasema mimi ni kinyume na ilizi zenu. Umeona wanawinda kupitia ilizi. Ilizi zingine wamezifukia kanisani. Mimi ni kinyume na ilizi zenu. Angalia wanachokifanya. Wanawinda roho za watu. Alafu wanafanya nini? Wakishawinda wanawaua. Kisha wao wanawapeleka shimoni kuzimu, wanarudi tena kuwinda roho zingine. Roho zinawindwa kila itwapo leo. Ndio nakwambia roho yako ni ya thamani sana. Uwe makini sana na roho yako. Uwe makini sana. Hakuna kitu kingine cha thamani unachomiliki wewe zaidi ya roho yako. Hivi vingine unavyoviona kwenye dunia hivi vitaharibiwa na vinapita, ila roho yako haitapita. Kumbuka nikwambia, nafsi iko katikati. Mwili ukipata nguvu sana, nafsi itahamia kwenye mwili. Ila ukifa, nafsi itatoka, itaambatana na roho yako. Roho yako ikiwa na nguvu, mwili utakosa nguvu, nafsi itarudi, itaambatana na roho yako. Ni wewe kuchagua nafsi yako iambatane na mwili wako au na roho yako. Lakini ukifa, nafsi itakufuata wewe, ambapo roho yako itapewa mwili mwingine utakostahimili kule utakakoenda. Huwezi ukanielewa, lakini iko siku utanielewa. Ila kama wewe umekusudia kwenye injili ya utakatifu utaelewa. Ila kama ni wale wanaosema kwamba hamna hicho kitu kama hicho, huwezi ukaelewa. Yesu amekuja ili wanaoona wasione na wasioona waone. Hujanielewa? Tupige hatua. Ukisoma Ezekieli sura ya 22 mstari wa 23, sikiliza anachokisema. Sikiliza. Anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akilalua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu, hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu. Nasoma Ezekieli 23, samani 23, 23 Ezekieli, samani. Nasoma Ezekieli 23 tanzia mstari wa 25, samani. Tanzia mstari wa 20, ngoja nisome 27. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakilalua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Hapo ndo nilikuwa napataka. Kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Ndio maana Marko 3:27 anasema, awezaje mtu akaingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akamfunga yule na kuteka vitu vyake asipokuwa na nguvu? Haiwezekani. Lazima atokee mtu mwenye nguvu kuliko yeye, ndipo atamfunga na kuteka vitu vyake vyote. Sikiliza. Isaya anasema katika Isaya 42 kuanzia mstari wa 22, watu wao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa, wamefichwa wote, wamekuwa mawindo wala hakuna sema, hakuna waokoaye, wamekuwa mateka wala hakuna sema rudisha, wamefungwa, wameibiwa, Roho zao zimefungwa, wamekamatwa, wako duniani ila kwenye magereza wapo. Wako duniani wanaishi lakini kwenye magereza wapo. Wako duniani lakini yani wapo kimwili ila kiroho hawapo. Walishafungwa muda mrefu sana ila hawajui kama wamefungwa. Bwana asifiwe sana. Hawajui kama wamefungwa ila wamefungwa na wamenaswa kwenye mashimo, ila hawafahamu. Jambo la ajabu kwamba hawafahamu kama nini, kama wamefungwa. Bwana apewe sifa. Kwani jambo ambalo linawatesa watu wengi sana. Kwa hiyo usipoangalia na kujua ya kwamba wewe uko katika hali gani, nataka nikwambie hautaweza kutoka. Hautaweza kutoka usipokubali na kujizatiti mwenyewe na kutaka kutoka katika hivyo vifungo, hautaweza kutoka. Nisikilize vizuri. Unajua shetani amekuwa akipambana sana kuzikamata roho za watu kwa namna yoyote ile, amekuwa akitamani sana. Na ndio maana angalia wanachokifanya. Angalia wanachokifanya. Wanaziwinda, wanazinyatia roho ili kupata faida. Wanazinyatia roho. Kwa usipoharibu hayo magereza na hao waandaaji wa mipango wanaoandaa mipango rohoni, nataka nikwambie kuchomoka kwake itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu mno. Kwa wanakuwinda usiku na mchana. Kama vile ambavyo nimekuambia kwamba yani wawindaji wana kawaida ya kuwinda. Akikamata roho yako basi ndo kwisha habari. Ni sawa na ndege aliyetegwa, ndo kwisha habari. Hebu tupige hatua. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 26 na 29. Angalia Yeremia 5. Yeremia 5 26. Kitabu cha Yeremia 5 26. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Oho. Yeremia 5 hapa 26. Anasemaje? Anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu huotea, wameonekana watu waovu huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mitego na kunasa watu kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Aha, wamewanda sana, wang'aa, naam, wamepita kiasi kwa matendo maovu. Ehe, hawatetei madai ya yatima ili wafanye nini? Ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya mhitaji. Je, nisiwalipize kwa mambo hayo, asema Bwana? Na nafsi yangu je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Wanawinda kama vile mtu anavyowinda ndege. Kama nilivyokuambia, wawindaji wako makini sana. Angalia alichokifanya shetani vile vile kama alivyofanya kwa Samsoni. Vile vile alivyofanya kwa Samsoni, akatega mpaka akampata Samsoni. Ndivyo anaendelea kutega leo mabinti wa leo na wakaka wa leo. Usipokaa vizuri atakuhamisha na atakuharibu. Sema amen, mwana wa Mungu. Lakini tunaweza tukajiuliza kwa nini roho? Kwa nini roho inawindwa na sio mwili? Na sio mwili wala nafsi, hivyo vyenyewe huwa vinakamatwa tu. Ile kinachotafutwa ni roho. Kwa nini? Yesu alisema katika Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena, kinachompa mtu uzima ni roho. Kinachompa mtu ushindi roho. Ndio maana roho ikitoka mwili unakufa. Ndio maana roho ikitoka mwili unakosa matumizi. Roho ikitoka watu wataanza kusema mwili wa fulani tukauzike, tukaunanuka, hauna, yani wataanza kuuchukia ule mwili. Kwa nini? Kwa sababu roho imetoka. Samani niko polini naona nangatwa ngatwa na wadudu, ndio maana nafanya fanya hivi. Samani sana. Kwa wataanza kuuchukia ule mwili. Ndio maana roho ni ya thamani sana na inawindwa. Sema amen. Na inawindwa. Ndio maana Yohana pia alisema katika waraka wa 3 Yohana 1 sura ya pili mstari wa 2 akasema hivi, mpenzi, na kwamba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mtu asipofanikiwa rohoni hata mwilini anaweza kafanikiwa. Mtu akifa rohoni ni rahisi mwilini. Mtu akishindwa rohoni ni rahisi akashindwa hata mwilini. Haleluya. Ndio maana utaangalia hata wakati Ayubu anapigwa na shetani, Mungu alimwambia shetani, tafadhali roho yake iache, usiguse tu roho yake. Vitu vyote piga, roho yake ni ya thamani sana. Acha roho yake. Naitaka, namtaka yeye. Sema amen. Kwa roho ni ya thamani sana. Ndio maana utaangalia hawa Freemasonry, hawa Illuminati, waabudu mashetani hawa wanatafuta roho za kusajili kuzimu ili wapate watu wengi sana. Na shetani anapambana apate watu wengi sana kuzimu. Roho yako ni ya muhimu sana. Kwa uwe makini sana na roho yako.
Linda sana roho yako, pambana sana kuiokoa roho yako. Kwa nini? Roho yako haifi, inaishi milele. Ndio maana Yesu mwenyewe sema, nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akisha kuua mwili anaitupa na roho jehanamu ya moto. Huyo nawaonya, mwogopeni. Kumbe wa kumwogopa ni yule anayeweza kuua mwili na kuitupa roho jehanamu. Sio hawa wanaweza kuua mwili, hawana cha kufanya zaidi. Kwa sababu mwili wenyewe si mavumbi, huu unarudi mavumbini. Kwa hiyo tunaogopa yule ambaye akiua mwili anaitupa na roho jehanamu ya moto. Huyo ni nani? Mungu. Kwa hiyo roho inaishi milele. Barikiwa sana mwana wa Mungu. Ubarikiwe, unaendelea kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na maombi yako. Endelea kusapoti huduma hii, wafikie wengi zaidi, ifikie mahali pengi zaidi. Ikiwezekana share hata ujumbe huu ili na mwingine aupate na ajifunze. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amen.